Salaam.
Na asante Mbapu, na bado tunauangazia mtihani huo wa darasa la saba, ambapo huko mkoani Mbeya wanafunzi wanaotarajia kuanza mitihani hiyo ya kumaliza elimu ya msingi hapo kesho wameeleza matarajio yao makubwa kufanya vyema katika mitihani hiyo.
Mwandishi wa TBC mkoani Mbeya amefika shule ya msingi Sinde na kuzungumza na wanafunzi hao ambao wamesema wameandaliwa vyema na walimu wao. Hosia Cheo anaripoti zaidi.
Mkoani Mbeya zaidi ya wanafunzi 46,000 wanatarajia kuanza mtihani wa taifa wa kuhitimu elimu ya msingi.
Nimejiandaa vizuri sana kwa mtihani wangu wa taifa.
Tunategemea tutafaulu kwa maana walimu wametufundisha kadri ya uwezo wao.
Kitu alichotufundisha kipo kichwani, Mungu pamoja nasi.
Nafika shule ya msingi Sinde, hapa wanafunzi wananipokea kwa kuimba wimbo wa shule yao. Wanafunzi hawa kwa shauku ya kusubiri mtihani wao wa mwisho wameelezea matarajio chanya ya kutimiza ndoto zao za kufika mbali kitaaluma.
Na siku ya kesho ndio siku ya mwisho ambayo mimi naonekana shule ya msingi na ambayo ndo mwanga wa maisha yangu. Najua mtihani wa kesho ndo utakao nisaidia mpaka nikafika viwango vya huko juu, na nimejiandaa vizuri na nimejiandaa kufaulu.
Matarajio yetu na tumejiandaa vizuri kufaulu mtihani wa taifa ambao kila mtu amejipanga vizuri, walimu wetu wanatufundisha vizuri, kila mtu anatarajia kufaulu na kwenda shule ambazo ni nzuri za kipaji.
Katika mtihani ule wa kesho nimejiandaa vizuri na ninawaahidi walimu kuhakikisha kwamba tunaweza tukajitahidi katika mitihani yetu na kuwaongozea.
Panga vizuri na mtihani wa taifa, wote tumejipanga vizuri, tuko tunasikiliza masomo ya walimu, kuomba Mungu shule yetu iwe ya kwanza.
Mimi nahakikishia kwamba walimu tutafaulu katika shule za vipaji vizuri. Tunaomba walimu wawalinde.